Kiongozi, hivi kwani madhumuni yako ya kutuleta hapa ni nini? Na hapa mahali ni wapi? Maana hii area sijaikuwa before, mimi ni mara ya kwanza hapa. Vipi? Ni wapi hapa na kuna nini kinaendelea mpaka tuko hapa sisi?
Kama alivyouliza Jay, hii area ni mpya na hatujui madhumuni yake. Naona kiongozi itakuwa bora zaidi endapo utatueleza kwanza madhumuni yake kutuleta hapa. Then tuangalie kama tunaweza kusaidia, maana da, this place is new to me pia. So we tueleze tu kama ni hapa ni wapi na madhumuni yako ni nini? Swali zuri sana vijana wangu. I personally was expecting such a question. Na venye umeuliza, at least hapo naweza kuwapa jibu sasa. Hii ni sehemu kati ya sehemu zangu zenye huwa natumia sana za siri kufanya mchango yangu. So chenye kimeleta hapa ama kiwakutanisha mimi na nyinyi hapa ni mchongo mmoja tu wenye umetukutanisha hapa na si mwingine isipokuwa mbali na Pablo Kitengo na bibi yangu. Kivipi bro mjeshi? Pablo Kitengo anahusika vipi na hii sehemu? Hebu tueleze vizuri tukuelewe na sisi bro. Kabla kuambia chenye nimewaitia hapa, ningependa niulize swali. Hivi kati yenu kuna mtu mwenye amepatana na Pablo Kitengo baada ya kutoka kule baa na kumwambia chochote kuhusu chenye tuliongea? Kwa mimi namtafuta? Ni ujeuri? Hamna jibu ya swali langu ama hamjasikia venye nimeuliza? Maana mnanikodolea macho tu kama mjusi aliyebana na mlango. Vipi? Hamjasikia swali niulize tena? Hapana kiongozi. Mimi binafsi nimekusikia. Nimesikia na nimekuelewa. Lakini kiupande wangu mimi sijapatana na Pablo kabisa. Tangu tuongee ile siku mpaka sasa hata sijapatana na Pablo. So sina lolote la kuambia kuhusu hiyo issue bro. Mimi sijapatana na Pablo. Na wewe je, vipi? Umenisikia ama nirudie swali? Kiongozi, kiukweli mimi nilionana naye, nilionana na Pablo mimi.
God have mercy upon us.
Ndio useme sasa uliongea naye nini ama alikwambia nini? Wewe ulionana naye, kwa hiyo tufanyeje sisi kama ulionana naye? Niongee kama nikwambia nini ama mliongea nini? Eh? Wewe je, vipi? Mbona kaka kama unataka kupoteza wakati, eh? Funguka, mliongea nini bwana? Acha kubinduka binduka kama umekalia kitu cha moto hapa. Bro mjeshi. Mimi acha nikwambie ukweli. Kiukweli yeye nilivyoongea naye, yeye aliniambia kuwa chenye kiko hapa anataka kuhepa mtaa. Maana inakaa kama umegundua siri ya kuwa yeye alikuwa anatembea na bibi yako. So anasema hajui wewe unapanga nini. Kwa hiyo chenye amepanga yeye ni akimbie huu mtaa tu. So kama hajakimbia sasa hivi lakini hayuko mbali. Anataka kukimbia mtaa. Oh, Kitengo mimi Pablo, nimejisababisha nini mimi?
God have mercy upon us.
Ah, lakini sijachelewa. Sasa kilichobaki hapa ni kwamba mtaa tu, hakuna other solution hapa. Naona ni hame mtaa tu mimi Pablo Kitengo. Nikaanzisha maisha kwingine. Maana huyu jamaa akinipata venye amesema eti sitakufa lakini cha mtu nitakiona. Cha mtu gani hicho? Acha nihame mtaa kabisa Jamie. Pablo mimi. My boys. Mimi mission yangu ni moja tu. Nimsikie Pablo na bibi yangu red handed. So nyinyi kazi zenu nataka mkirudi mtaani mconvince Pablo kuwa mimi nimerudi kazi ili awe free na bibi yangu kuendelea kufanya uzinzi na usherati wenye nilikuwa nafanya bibi yangu, lakini kwa uangalizi wenu. Mkimpata nafasi, mkipata sehemu yenye kidogo inaonekana na mazingira yake ni tatanishi, mnanipatia habari na hapo hapo tutamaliza mchezo. So nyinyi nataka mfanye sasa, mnataka mwahi mtaani mkamconvince Pablo kwa mimi nimerudi kazi. So yeye aendelee kwa free tu na bibi yangu. Basi sawa kiongozi. Sisi acha tufanye juu chini, Tuwahi, maana tunaweza fanya hivyo tukamkosa, then ikawa shida nyingine sasa. So sisi kama vipi, naomba turuhusu tutoke sisi tukaanze kazi yetu. Sawa vijana wangu. Kibaki hapa ni nyinyi mwanze kazi. Na baadaye kuna kitu kidogo nitawatumia kwenye simu zenu. So kuna miamala itasoma hapo, sijui mkasema oh, mjeshi anatufanyisha kazi bila malipo nini oh. Hii ni kazi kama kazi nyingine, umpatia kazi na nyinyi utoa kazi, so mfanye kazi. Sitaki excuse mob hivyo. So do your work.
Pablo kipenzi yangu, siamini macho yangu, ni wewe kweli?
Eh? Wewe mwana Isaya usikuwa na haya wewe, eti kipenzi changu. Mimi kipenzi chako, mjeshi wako uko wapi unaniita mimi kipenzi chako? Shuwaini wewe.
Ah, Pablo kipenzi, punguza jazba basi, mimi niko na mazuri mimi. Nilikuwa sipati tu lakini saa hata vile unaniona hapa unajua nini uishe kunaona mimi mahali kama hapa. Mimi niko na mazuri ndio maana tumepatana hapa. Vipi Pablo kipenzi yangu, mbona unawaka sana? Tuliza jazba basi kwa mazuri hapa kipenzi.
Wewe kigemaji, eti kipenzi kipenzi, wewe kipenzi changu. Mimi naona ikuendekeza sana wewe. Naona tu futa langu litaliwa tu.
Ah, Pablo kipenzi changu, kwanza kabisa nikuombe samahani tu lakini taarifa nzuri sasa niko nazo mimi kwa saizi venye umeniona hapa basi bwanangu amerudi tena kazi. So Pablo wewe naona haina haja kukata tiketi yenye nilikuwa nataka kukata, maana mimi niko free saa hii. Bwanangu amerudi tena, amerudi muda mrefu sana saa hii. Nilikwambia yule mtu ni bwabwa, hakuna chochote pale. So Pablo wewe tulia kabisa, uichape Pablo, mbona una wasiwasi tena? Mimi siwezi kudanganya.
Unasemaje wewe? Eti ameondoka? Ha? Mbona ghafla hivyo?
Yes. Ndio hivyo kipenzi changu Pablo. Yeye alipigwa simu ya ghafla na akaondoka na nimsindikiza asubuhi. So hata venye unaniona hapa mimi basi nilikuwa nakusakasaka wewe tu. Sema imekuwa kama bahati sasa tumepatana. So naomba tu uwe free na tupange siku kuichape sababu mimi nimeamua kabisa sasa ni kutunuku live bila chenga. Kuichape kabisa. Mbungo yako hii.
Mbona wewe bibi mjeshi nakasikwamini? Yaani inakaa kama ni mchezo unataka kunichezea wewe na bwanako mle kiboga mimi. Eh? Sababu haiwezekani juzi alikuja ameshinda jana, leo muondoka. Mbona nakaa kama ni mtego huu? Vipi wewe? Unataka kuniponza eti?
Pablo kipenzi. Mimi kiukweli mimi nakupenda sana kijana. So mambo ya bwanangu hata sikupe pressure. Mimi mwenyewe ndo nakwambia kwa bwanangu ameondoka, so wewe ondoa hofu. Kilichobaki hapa ni tupange tu siku nzuri. Uje nyumbani uichape ama nikufuate kwako uichape. So wewe kwa free kabisa, yeye amerudi na kama unataka nikuhakikishie, sema chochote chenye unataka nikuhakikishie ili mradi tu ujue mimi niko serious na hii kitu. Je, rafiki yangu? Da, leo imekuwa maajabu sana. Mmeona venye mjeshi alikuwa ametuchenjia yani. Anafanya kama isie bwana yani. Da, anatupokea kweli yani. Ah, hii issue inakaa imemuumiza sana yule jamaa yani. Amechange kabisa yani. Si kama tulikuwa tumemzoea pale mwanzo yani. Mmuonaje je?
Yuse. Yule mjeshi ana haki. Ana haki ya kuwaka kama vile umemwona. Maana sasa mpapala anamwaga, akitaka kuku kenshika anachukua KFC sijui nini. Kwa hiyo pale yani ni gharama kwenda mbele, so ana haki ya kufanya vile anafanya. Maana hata ingekuwa ni wewe na kale kademu kako kwenye haka juu kuoga kule, tena ungeteta kama hivyo hivyo. Oi, Jay, unanitepa eti? Mambo ya demu yangu na hii sio mjeshi naingilia na wapi bro? Usichokonoe bro, utanesa. Usichokonoe pweza utamweza bro.
God have mercy upon us.
Oh ha. Tunachafuana si kitambo hapa. Kutia mikono tena huna la kunifanya. Tuliza hasira wewe, andazichoma. Hiyo ajenda ya kutia na mikono si yenye imetuleta hapa. Tumeletwa hapa na ajenda ya kumtafuta Pablo sisi. Tumtafute Pablo, tumconvince kwa mjeshi yuko deal, yeye ndiye na venye anafanya. Lakini chenye unataka kuleta wewe sijui kutia na mikono. Hiyo ni mambo ya siku nyingine bro.
Tutafanyia vitu tena mikono venye unataka, lakini sasa tu concentrate na kimetuleta hapa bro. Acha ku lose focus wewe.
Basi fresh bro. Mpe ramani sasa tunaanza na wapi? Maana ulikuwa umenichafua tayari mimi. Mimi sikawii kabisa na kuchafuka mimi. Sasa mimi naona nitakuwa ni vizuri kama tutaganya majukumu. Wote namkwenda chini wamcheki kule kijiweni. Mimi naenda kule nyumbani kwake nikamcheki. Tusipofanikiwa sasa, wewe wahi kule kijiwe cha juu. Mimi na pia nitakuja huko huko tucheki kama tutafanya nini. Lakini kati ya hizo mbili naona hatutamkosa. Wewe ukienda kijiweni, mimi nifuate kule chini nyumbani kwake. So tupatane baadaye. Tusipoteze wakati. Baadaye basi mshikaji wangu je, David, acha tu tufanye kazi ya wenyewe sasa, tufanyaje?
Kwa hiyo unajaribu kuniambia nini yani kuhusiana na bwanako?
Mimi kababa nataka nikwambie tu wa free. Kwa free kababa. Jiachie kabisa. Huyu jamaa ameenda zake. So wewe kwa free tu na mimi.
God have mercy upon us.